We, watu wangu sasa kujeni. We, so watu wananiambia, by the way, my boyfriend alinicall but alitumia namba ingine. You know that guy, I even blocked him, lakini alitumia namba ingine. So guys, the reason as to why nimekuja hapa, by the way, I'm traveling to Busia right now, naenda Busia. So I'm just going to Kangundo Road, I pick some things ndio niweze kubeba, ndio nipelekee, niwapelekee. So guys, I just got a call from my boyfriend and he was like, "Oh, Ivano, unajua vile unafanya sio poa, sijui enda udelete hiyo video, alafu mimi nitasaidia watoto." By the way, huyo hey, by the way ali apologize but alitumia simu ingine. Yaani ni vile tu alitumia simu ingine, but hata aliongea akaanza kuongea shit, ndio nikablock pia hiyo namba. Hata hiyo namba haikukuwa ya Qatar, hiyo ilikuwa landline, ilikuwa landline. So after that kuna watu wananipigia ati wananiambia, guys, by the way, you don't know the whole story, hmm? After mimi kupewa mapacha, hata before nipewe mapacha guys, I used to go to Busia and guys listen, hmm? Mimi niko na maproject huko, like I invested huko. Mimi siendangi mahali nikakosa kuinvest, so I invested huko. Niko na kashamba kadogo, ni kadogo kutu, kadogo kashamba kenye huwa napanda miwa. Ni vile sasa huko ni mbali, alafu nimeweka wafanyikazi huko. So my boyfriend juu anajuana na hao wafanyikazi, akaenda akawaambia sijui wakatekate nini, wakatekate hizo miwa. Yani hey, hata sijui niseme nini, sijui niseme nini. Guys, wacheni niwaambie pia, kama una connection kwa hizo visiagi, yani kwa hiyo kampuni, huwezi vuka. Na ni kama boyfriend wangu alikanyagia, ni kama boyfriend wangu, lakini hizo shamba hata siwezi uza. So guys, I am getting so many calls from different numbers and they are like, "Oh Ivano, hakuna haja ya ati juu vile ulipata pesa ukaamua kumove on, kuacha your boyfriend alone, sijui unajiumiza, unajilelea matwins peke yako na uko na boyfriend tena ako job." Listen. Listen guys and listen very careful. Mimi kama ni huko Busia, mimi hata huwa naenda. Na hata wacha nikwambie, unaona marafiki wangu wa huko Busia, I even, lakini nikienda siwaambiangi, but siendangi kwa mother, siendangi kwa huyo mama ya my boyfriend, siendangi kwake completely, but I have some neighbors, lakini siendangi na gari yangu cause wanajua gari yangu na sitaki nikienda huko maybe itakuwa issue. So mliona, kama hujaona last video yenye nilifanya nikiwa huko, enda watch, mliona hiyo video. Hiyo video nilikuwa nimeenda hapo tu kwa jirani ya my boyfriend, lakini nilikuwa nimeenda na a different car. I even showed you guys, eh. Hii ni Toyota. Hii ni Toyota ya best yangu yenye nilichukua nikaenda nayo. Yenye nilichukua nikaenda nayo ile siku ingine, na pia leo ndo naenda nayo tena. Huko guys, tangu tukosane na my boyfriend sijawahi rudi tena na gari yangu. Hata afadhali nichukue Noah ya beshte yangu ama niende na Sienta. By the way, most of the times naendanga na Noah. So, wacheni niwaambie, mapenzi ni kitu mbaya sana. Juu guys, by the time you heal, huwezi heal. Unajaribu kumove on, eish, unakumbuka zile vitu zenye mmekuwa mkifanya. Like mimi naambianga Mungu anisaidie tu ni move on. Si mnaona nisha move on. Juu sahi nikikumbuka ile nyumba nilijenga, nikajengea mama ya mtu tena hata hana shukran, like hana shukran. Eh? Sasa nataka tena nikienda huko ama maybe, lakini marafiki majirani wangu watajulikana wakinitumia hiyo nyumba. Like watajulikana ni wao. Guys, I have blocked my boyfriend Kwa media zote, kwa namba zote, kila mahali. Hmm? Yani that dude can't access me. Yani niliponea cha mtema kuni. Lakini guys, by the way, unaona vile hiyo siku nilienda huko na vile sahii naenda huko, najua naenda nipewe, hey, napeangwa mandizi. Yani huko nabebanga mandizi, nabebanga miwa. Ah, we. So the reason as to why siwezi toka huku ni kwa sababu mimi hata unajua watu walikuwa wananiona huko, wengine wananiambia ati nimekuja kwa my boyfriend, lakini sio huko kwenye nilikuwa naenda. Imagine mimi nilikuwa naenda tu kwa kuangalia ma project yangu. Hmm? Nisipate imeuzwa we, nisipate imeuzwa ama miwa zangu yani zimefanyiwa miujiza. Hmm? So by the way mi napenda, by the way sijui, yani mimi I'm not even interested with my boyfriend, but mimi napenda huko Busia. And I have so many friends from there. See, I told you the other day, my nanny ni Mluya. Mwenye nimeandika kwa duka ni Mluya. Like mimi, unapatanga most of the time ni zile na associate na Waluya. Like sijui vile nachukia Waluya hivyo, sijui napatanga aje tukichat na wao ama tukiwa in good condition. Like huyo mwanaume, he really messed me. Yani he showed me dust. Yani if not that man, I could be very far. Do you guys, hey, lakini ni kama kuna kamote nilishikiwa. Mimi nasemanga sio bure. Mimi mtu kama mimi anaweza jengea mwanaume aje? And you guys, I used to tell you usiwahi trust mtu na pesa yako, usiwahi danganywa nini, eh? Ah, sijui mimi vile niliingia box by the way, sijui. But by the way guys, I want to appreciate you all, especially my fans. You guys have been there for me. Kuna wenye wamekuwa hata wanakuja kwa nyumba mpaka tunalala na wao. Eish. Yani you guys, you are amazing. I have very understandable fans. Yani my subscribers, msiwahi kosa. And may your prayers be answered in Jesus' name. Hmm? May your prayers be answered in Jesus' name. Na msiwahi, yani hata sijui mimi niseme nini. Lakini hey, mimi nasema tu ni asante for the far God has taken unto me. It wasn't easy. Cause tell me the times have already, yani ile siku yenye eish, I've attempted. Nimeattempt kufanya vitu mbaya so many times, eh. So hapa mnaona vile naenda mwendo wa haste haste. Eh? Naenda mwendo wa haste haste yani. Msione kama Busia ni karibu guys. And nawaambia hapa naenda kuchukua vitu ndio niteremshe na huko. Hmm? So, kwenda huko Busia manzi. Eish. Sio, yani mtu anachoka. Yani mtu anachoka. Lakini nimeacha twins na my nanny. So sijui nitawapata aje by the way. But I hope watakuwa poa. Let me just hope nitawapata wakiwa poa. By the way guys, mimi huwa nasema time is money. Like sitakangi saa ikipita hivi kama sijafanya kitu ya maana. Cause time I reversing, you can't reverse time. Hmm? So guys, tell me why mwanaume anakuja kwa life yangu and he knows very well he is not ready. Hmm? Yani mwanaume, yani hata siamini kama mwanaume alikuja kwa life yangu. Eh? Yani unajua uchungu wa kupata matwins and their father is not there. Yani you have no one to celebrate. Yani hakuna mtu anakwambia oh, unajua nasema ni asante kwa sababu ulinizalia mapacha. No one is telling you that. Eh. Eish, manze mimi hata sijui. Nasikianga vibaya by the way. Nasikianga vibaya. Lakini nasema maybe Mungu alikuwa na sababu. Yani God had a reason as to why, cause ningefanya tu kitu mbaya ama huyo mwanaume akuja anifanyie kitu mbaya. Najua nyinyi hamnijui. Mnaweza kuwa mnaona kama mtu hivi hivi, lakini kakikasirika we, kakikasirika ni mambo bad, mambo bad.
Yaani guys, acheni niwaambie the reason as to why mi napenda Kakamega. Unajua Kakamega nikienda vile nabeba, sorry, Busia vile nilienda, nikienda huwa nabebanga mandizi nyinyi na miwa. Yaani migomba migomba. Gari yangu kwa boot inakuanga imejaa. Eh? Na siendangi na gari yangu. Nimewaambia natumianga gari za mabeshte zangu. Kama saa hii naenda na beshte yangu. Hmm? Yaani nasikianga tu vizuri. Yaani nasikianga vizuri vile hata kama my boyfriend ananionyeshanga madharau, at least majirani and the relatives. Tell me why the relatives wanashindanga kuniambia ati nirudi. How comes wananiambia nirudi yet huyo mwanaume hanipendi? Hmm? Ushaona by the way guys, unapendwa na relatives but the man, unapendwa na relatives and the neighbors and whoever surrounds them, but the boyfriend is not even interested with you. Alafu guys, tell me why wanashindanga au majirani na marelatives na maanti wanashindanga kunipigia simu. Like guys, the reason as to why I don't block them kwa sababu wao most of them ndio walikuwa wananisaidia. Like unajua mimi after kujifungua twins niliambiwa sasa kama sitaua mmoja na kama sita comply na their rules and regulation, kitu mbaya itafanyikia hao watoto. So guys, mimi I had to kutolea watoto wangu sacrifice, nikawatolea yani sadaka. So kuna wenye walikuwa maanti zake, maanko zake, kuna wenye walikuwa wananiambia ai, hizo vitu zishapitwa na wakati, nisishinde nikishtuka. Eh? Like maanti wake walikuwa wananipea mahopes, wengine wananipea advice. That's why sikuwa nataka kuwa block up to now. Up to now we do talk. Like sahi mimi, lakini wacha niache nikishinda nikiji explain sana. Msiseme ati mara huu sijui nini najipendekeza. Lakini nilisha block baba ya watoto wangu na mi nika move on, lakini yeye ndio anashinda kunifuata akiniambia eti I should delete the video. Na guys, niwaambie kwa nini nilileta hii kitu kwa mtandao. Juu alikataa kunisaidia kulea twins. Alikataa kunisaidia kulea twins akijua tu vizuri sana hao watoto ni wake. Hmm? Mtu anajua tu vizuri watoto ni wake, lakini wapi? Yani is not a responsible dad. Like, eish. Nyinyi mnajua vile kulea matwins ni uchungu. Hmm? Watoto hawashibishwi na ile maziwa yenye unawanyonyesha. Lazima uwabaie Nan. You guys, do you know how much is nine? Nan. Hmm? Na ni watoto wawili, si mmoja. Hmm? Na mimi si eti niko kazi. Hmm? Si eti niko kazi na hakuna mtu ananipeanga kazi. Hmm? Ni tule tu savings twangu. Tu savings twangu. Ni kukula tu biashara zangu. Tell me why nilibaki na duka moja nikafunga moja. Hmm? Nikiwa na mimba, nikiwa na mimba. Why? You guys, life it wasn't easy. Hmm? Yaani huyo mwanaume hata sijui. Na vile mamangu haki alikuwa anampenda. Eti ni mwanaume mzuri, mwanaume wa mitandao, mwanaume anajua kutafuta pesa, eh? Mwanaume ni kibonge, ni kibonge, yani ni kibonge. Kibonge. Eish, yani kiko na mwanya mpaka, eish. Lakini sijui kwa nini vitu zingine zinatendekanga tu na sababu. Na the reason as to why nilileta hii mambo yote kwa social media ni kwa sababu tulipatananga kwa social media. You guys, you know very well, mpaka tulikuwa tunafanya all sort of things hapa kwa YouTube kila mtu akiona. Hmm? Hakuna kitu yenye sijafanyia huyu mwanaume na watu wao. Lakini kumbe they were taking advantage of me. They were taking advantage of me like eish. Saa zingine nikijiona hivi imagine nasikianga kulia, najiuliza why, mbona huyo mwanaume aliamua kunifanyia hivyo? Hmm? Kwa nini huyo mwanaume na mimi I respected that man. Hmm? I respected that man a lot. Lakini yani hata mwanaume hawezi tuma pesa ya Pampers peke yake. Ya Pampers hata kama atatuma tu 1,000, I will really really, mimi sisemangi ati hakuna, by the way hakuna pesa dogo na kubwa. Juu kama you can't appreciate the small one, even the big one you will never ever, yani sema asante.
Yaani haikuangi rahisi, haikuangi rahisi guys. Mkiniona tu hivi mnaniombea. Hao watoto wangu najua watakuwa baraka kwangu. Na siku moja maybe atakuja kuangalia apate hawezi pata chance. You tell me why I'm still suffering. I'm still suffering with my twins. Mtu hawezi kunisaidia. Tell me why. Mtu hawezi kunisaidia. Na mtu ako na pesa. Unajua sasa kama hangekuwa kazi, at least it could be another story. Lakini alianza kunionyesha madharau lini? Siku yenye nilipata tu hiyo ball. Anajua mpaka nilikuwa na complication. Nilikuwa na complication. Hiyo mimba ya mapacha ya my twins imenisumbua aje? Imenisumbua aje muniambie imenisumbua aje hiyo mimba? Kama sio mama yangu kumpea shoda, hey. Lakini kama unajua uko na wazazi wote wawili, manzi tafuta kitu uwafanyie. Hata kama utawabaia blanketi ya 1500 waende wakakutemee mate. You tell me why mamangu was there for me. Each and every time mamangu was there for me. Hajawahi kuniachilia. Like he was there for me. Kila saa bamba to bamba. Akiniangalia tu. Nimeenda kulazwa hosi, anakuja ananiletea ka shopping. Anakuja ananishikilia nini? Dawa. Hii mwili yangu ilikuwa ya masindano tupu. Even after the birth, niliwaonyesha masindano tupu. Yani nilishikwa na stress mpaka nikajipata theater. Nikajipata theater. Yani hata sitakangi kukumbuka. Mimi hata this is why I hate men. I hate men with passion. Ndio maana mlisikia nikiwaambia mimi hiyo mambo ya wanaume sitaki karibu na mimi. Kwa nini? Kwa sababu huyo mwanaume amenionyesha, yani sijui kwa nini he just take me for granted. I don't know why. Alinidharau. Alinidharau sana. Hey, huyo mwanaume alinidharau sana. Sijui why. So guys, wish me safe journey. Na pia mapacha wengine wakikuja mimi nitazaa. Juu najua mamangu atanisaidia na mamangu pia anatakanga watoto wengi wengi, wajukuu. I mean mamangu anataka wajukuu wengi. So you know I'm the only firstborn of my mom. Second born wetu ako form 4 saa hii. Third born ndio huyo ako grade 7. So mamangu anataka ni, yani anataka tu tuzae akae na wajukuu wengi wengi. But watoto wangu wako hapa Nairobi. Sahii nimewaacha na mfanyikazi wote. And najua watagrow. Na siku yenye wataniuliza baba yao, nitawaambia baba yao alikufianga huko Qatar. Nitawaambia baba yao aliendanga Qatar, Qatar is a Asian continent, is in Asian continent. Alienda huko akadedi. That is what I am going to tell them. Mtu hawezi kuja akaanza kuniambia sijui kulienda, sijui kukawa. Ama maybe anagojea hao watoto wakuwe wakubwa ndio aanze kuwalea. By the way guys, hebu kujeni hapa tujadiliane. Why do you think huyo mwanaume alifanya hivyo? By the way guys, hata kama ni wewe utafanya nini? Hata kama ni wewe utaambia watoto wako baba alienda wapi? Na watoto wa siku hizi vile ni washarp. Niambie vile watoto wa siku hizi ni washarp. We? Anyway guys, wish me safe journey. Mniombee niende nifike nipate kukiwa kuzuri. I wish huyo mwanaume hata wahi ni spot tena. Na hata wahi pata hata bibi mzuri kama mimi. Like I sacrificed a lot. I'm very hardworking lady. Najua kutafuta pesa. Na kitu yenye nilisema niliambia Mungu anisaidie nisirudi nyuma. Anisaidie nisirudi nyuma haki. Juu, we, unajua saa zingine Mungu anakuanga na sababu za kufanya vitu zingine. Anaweza, yani God can put you in some situation ujiulizange, eish, why, kwa nini? Kwa nini umeingia kwa hizi vitu? Kumbe Mungu anataka kukufungulia mlango ingine. Maybe hata Mungu hakuwa anataka niolewe na Mkenya. Anataka niolewe na mzungu. Eh? Like God ni kama anataka niolewe na mzungu. Ama nyinyi mnaona aje? Si kuna wazungu wenye hawazangi, wanatafutanga tu Wakenya wenye wako na watoto, alafu wanawaoa. Na wanawapenda kabisa. Eh? Na mnajua vile wazungu wako na do. Mnajua vile wazungu wako na do. Eish. Anyway, huyo mwanaume mimi nimemsamehe, but mimi siwezi block watu wao, but yeye nishamu block. Watu wao siwezi wa block. Kwa nini? Kwa sababu wananisaidianga sana. Na wengi wao ni wale wenye huwa wananiangalilia hiyo shamba yenye nilibuy huko. Wananiangalilia shamba yenye nilibuy huko. Unapata mtu anaenda tu kwa shamba yangu anaangalia vile kuko. Kama ni, yani mimi sijui nakuanga tu na neema. Yani nakuanga tu na neema. And that's why kila saa napiga tu magoti naambia Mungu ni asante for giving me a genuine friend. Yani saa zingine mi nasemanga you better have a genuine friend than a fake enemy. Than a fake enemy. You better have a genuine enemy than a fake friend. Si inasemangwa hivyo? Yeah, inasemangwa hivyo. Na that's why unaona nikienda huko, eish, mimi sikosangi kitu ya kuwapelekea. Like unaweza ona nimefanya mashopping mingi, nimenunua masukari mingi, nimenunua mamikate, nimenunua masabuni, nimenunua mafuta mingi, ushangae, eish, kwani Ivano ako na duka? Lakini si duka, napelekeanga watu huko. Cause nakuanga na maspy wengi huko sana. Unajua huyo mwanaume hanijui. Huyo mwanaume hanijui. Hata nikitaka kubomoa hiyo nyumba, eish, naibomoa within a minute. Na ile siku yenye kichwa yangu itawahi ruka, nyumba yangu yenye nilijenga, taenda kuibomoa vibaya sana. Nitaenda kuibomoa na nikuwe na kila kitu ready. Ile siku mtaona katapila huko kwao. Katapila huko kwao msiulize. Hata you never know why I shared this story on social media. Juu hata kila kitu nimekieka kwa mitandao. Sasa next step hata sitawaambia. But step ya mwisho mtaona tu katapila ikibomoa hiyo nyumba. Takuwa tu nimewapea notice. Takuwa tu nimewapea notice. Ndio wanaume waache kucheza na pesa ya wanawake. Ati sasa unakuja unaona mwanamke, eish, unaanza kumtumia vile unataka. Sasa wanaume ndio wanafaa kutumiwa ama ni wanawake? Hata huruma huna. Hata huruma hana huyo mwanaume. Eh? Sasa anaona amesha ni win, anasikianga vizuri, ati anakuja kwa media ananiambia ni delete hiyo video. Who do he think he is? Me am unabogable, unstoppable. Mwambieni akuje tu ajaribu, tuangalie kama hatapatana, kama sitamweka kwa hiyo uso yake, kama sitamweka kanyonde. Kama sitamweka kanyonde kwa hiyo uso yake. Juu anaona ni kama yeye ndio anajua kurogana. Si turogane naye. Si turogane. Simwambieni turogane. Hai, mimi sipendangi hiyo mchezo by the way. Hiyo mchezo ya curtain sijui whatever. So guys, acheni mimi niende salama. By the way, naendanga tu pole pole. Sitakangi kukimbia, but hizi gari za wenyewe we, unajua tu ukiharibu ni wewe. It's upon you and upon you. Unaifanyia kila kitu. So, ni Mungu tu wake. Ni Mungu tu ametufanya tukafika hapa. Mimi naambianga marafiki zangu wasisahau na Mungu pahali amewatoa. 'Cause I know where you were to yesterday, it is not where you are today. Eh? Watu wengi walitamani kuona siku ya leo lakini hawajaiona. Walikufa, wengine hata ni wagonjwa sahii wanatumia support machine. Wako mahospitali.
Wengine hata hawawezi kula. Ndio maana naambianga mtu akiwa na appetite akule. Hmm? Kwa sababu kuna time inafika unakosa hiyo appetite kabisa. Hata inakuwa hiyo chakula unapewa na machine. Hmm? So manze kama uko hapo, una complain, kumbuka kuna mtu ako kwa bed sita na complain. Anasema Mungu, mbona mimi hukunipea maisha ya kukaa kwa two bedroom ama one bedroom? Na kuna mwingine anakaa kwa ya mabati. Hmm? Na kuna mwingine sasa anakaa kwa nyumba hata ieleweki. Na complain. Hmm? Kuna mwingine hata hana nyumba. Analala kwa street. Na unapata huyo mtu ako very comfortable. A complain. Hmm? Like huyo mtu a complain kabisa. So manze hapa ni kumeria kumeria. Yaani hapa nasonga kusonga. Hapa nasonga kusonga. Mimi siwezi complain. Ati niambie Mungu kwa nini ulinipea mapacha? Kwa nini ulinipea mapacha alafu baba yao akaenda? Siwezi complain. Naambia Mungu haki Mungu asante. Najua ulikuwa na sababu. He is the way maker. Hmm? Ananyeshanga mvua pahali kuna watu wabaya na pahali kuna watu wazuri. Yaani yeye huwa habagui. Hmm? Huwa habagui. So, mimi nashukuru for the far he has taken unto me, cause kama si yeye sijui ningekuwa wapi. Maisha yangu kama si yeye, hey, sijui ningekuwa wapi mimi. Nimejawa na rehema, na rehema tele. Kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Nimejawa na rehema, na rehema tele. Nimejawa na rehema, na rehema tele. By the way, napenda kuendesha gari. Eish, nataka watoto wakishakuwa wakubwa sasa nianze kutravel. Nianze kutravel na madege madege. Eish, napenda kutravel. By the way guys, my dream country zenye natakanga kutravel. Eish, ni Dubai, Kigali, Zanzibari na tena nirudi tena Saudi. Yaani kuexplore, naenda kuexplore. Yaani nipate tu mtu sahi ananiambia Ivano nimekulipia tiketi ya Dubai. Eish, Ivano nimekulipia tiketi ya Saudi hata kama ni one way. Manze nitashukuru. Sasa hapo nitajitafutia visa teketeke, nijitafutia accommodation. Eish, mtakuwa mmeniokoa. At least niende nikaheal. Niende ni heal heal hata kama ni siku 3 nirudi Kenya tena. Eish, nikipata mtu ananilipia tu tiketi ya Rwanda, tiketi ya ama ya Dubai. Eish, ama tiketi ya wapi? Lakini sio lazima niende na watoto by the way, si ndio guys? Sio lazima niende na wao. Sina waacha tu, si wanakula. Juu sasa time yenye nashinda nikiwatafutia passport. Oh, by the way, watoto wanaendanga na passport ama ni nini? Tena visa. Hai. Tena nikienda huko lazima, eish. Sasa ni healing process, huwezi heal na watoto. Juu watakusumbua. By the way, mimi nikishaomba Mungu kitu inakujanga automatic. Sasa namuomba tu anipee ticket. Anifanyie miujiza. Nipate ticket niende. Niende Mayolo, Mayolo. Heish, nitafurahia bana. Yaani nitafurahia. Anyway guys, mimi nashukuru kwa sababu mahali nimetoka nimeona mkono wa Bwana. Kuna watu wengi wanasemanga hakuna Mungu, lakini mimi nimeona. Nimeona Mungu huwa ana exist. Yaani we serve a living God. Yaani kama wewe hujawahi fanyiwa miujiza, just know there is God who is in heaven. The reason as to why I shared my story is just because I wanted someone. Nilikuwa nataka mtu, yaani asikie nini, hapa niko na njaa bana, niko na njaa. I'm traveling with empty stomach. Saa zingine huwa na sacrifice, imagine. Huwa na sacrifice tu natembea. Natembea tu hivyo na njaa zangu.
Manzi nakwambia hapa niko na njaa. Mnaona vile nakula miayo. Miayo. Njaa. Njaa sasa. Eish. Anyway guys, bye. See you in Busia in few.